Okay, tunaweza kurekodi naye tukiwa nje?
Haina shida.
Anaweza kutembea?
Kwa shida, labda kwa kumshikilia.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee,
Ya hodi. Hodi.
the voice of the land.
Kwa hiyo sasa wenyewe wakawa wanaendelea na huduma sasa ya kuomba ili akae katika hali ya kawaida. Lakini yeye sasa ikifika usiku hali na inazidi kuwa mbaya, lakini wakija kumwombea hali inakaa vizuri tu. Umeona, ila wakishaondoka tu usiku halali, anakesha analia.
Unasema ulijifungulia mtoto hapa nyumbani?
Ndio nikazidiwa, wakanipeleka hospitali.
Mtoto ambaye unasema alifariki au ndio huyu aliyepo?
Aliyofariki.
Ulijifungua lini?
Sikumbuki.
Kwa hiyo sasa mimi niliona kwamba sio sawa, aende kwanza pia na hospitali tuone kwamba ni kitu gani kinamsumbua.
Kuna majirani wameona kuwa anahitaji msaada na wakaamua kumsaidia kupiga kelele, na leo tumefika kwenye nyumba yake ili mke wake aweze kupata huduma.
Sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege. Wasaidie sababu wanateseka, wasaidie katika mazingira hatarishi. Maombi yao, maombi yao, majibu mema yanapendeza. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice.
Ya mtazamaji, na huu ni mtaa mwingine, hapa ni Mkuyuni, atatuambia vizuri ile eneo linaitwa nini. Tuko ndani ya jiji la Mwanza, tumepata simu kutoka kwake alivyotuelezea, tukaona sasa tuweze kufunga safari tuje kumuona, atupeleke kwa huyo ambaye anahitaji msaada kutoka Nitetee Foundation. Unaitwa nani my dear?
Mariam Magohe au Mama Richard.
Mama Rich, habari ya kwako?
Salama.
Umepiga simu nyingi kweli, yani mpaka tukapigiwa simu na watu wengine wanasema kuna dada na watafuta sana, kuna shida. Hebu tuambie ni nini haswa?
Ni jirani yangu, nimeona kwamba ana wakati mgumu, anaumwa, naona msaada hakuna, kwa hiyo nikaona vema niwatafute nyie kusudi mje mumsaidie. Huyu dada anaumwa, lakini pia naona kuna watu wanakuja pale wanamfanyia maombi tu asubuhi, mchana, jioni, lakini naona hali yake wala haibadiliki. Kwa hiyo tukawa tumeitana majirani, tukawa tumeshauriana kwamba tutafute msaada mwingine angalau apelekwe hospitali, kidogo itasaidia.
Okay. Na huyu mtu ambaye anaumwa yeye ni mama mwenye watoto au ni dada?
Ni mama mwenye mtoto mmoja.
Anaishi na nani?
Anaishi na mume wake.
Na alishawahi kwenda hospitali?
Wanadai alishawahi kwenda hospitali lakini sijaona mimi kama mimi.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi Pasiansi hospitali.
Ah, kwa hiyo ni muuguzi. Okay, basi mtazamaji tusiongee mengi. Tuko katikati ya jua. Hapa panaitwa Mkuyuni nini my dear?
Mkuyuni Nyakurunduma.
Mkuyuni?
Nyakurunduma.
Mkuyuni Nyakurunduma, ndani ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo tunaendelea na safari yetu ambayo imetuleta hapa. Na nikuulize swali mpenzi kabla tujakwenda.
Umezungumza nao wakakwambia wako tayari kuzungumza na sisi mbele ya kamera ili waweze kupata msaada?
Wamekubali, nimezungumza nao. Wamekubali.
Okay, umezungumza na nani?
Nimezungumza na mwanaume na yeye, na mpaka sasa hivi nawafuata nyie, nimekwenda nikamwambia wanakuja.
Oh, basi sasa na twende.
Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less, privileged, privileged.
Ndio hivyo, tunapanda milima, tumetoka huko chini, tunaendelea ili kuweza kufanya kazi ya jamii iliyotuzunguka. Mie mama, nimeona unatengeneza tudaga. Naweza nikajikuta nimekula. Nitakula kwa kweli. Shikamo.
Hakujambo.
Sijambo, naitwa nani?
Sofia,
Unafanya nini hapa?
natengeneza mboga furu.
Hii ni nini? Furu, dagaa wakubwa. Oh, Sofia nimekupenda sana. Wewe unafanya kazi gani Sofia?
Sina kazi yoyote,
Sasa unaishije?
kwa kulima lima tu hivyo hivyo.
Oh, una shamba?
Hamna, naenda kulima kibarua.
Oh, unakaa na nani?
Tunakaa na mzee yupo hivyo amepotea.
Mme wako? Yuko wapi leo?
Sijui sasa nimemkuta hayupo.
Ah, kwa unamsubiri baby.
Tutengeneze mboga.
Baby aje mle ugali. Okay, safi sana. Tumepita wakati tunakwenda kuona mgonjwa bwana, nimekuta Sofia hapa anatengeneza dagaa. Tunaenda kuona mgonjwa hapo mbele Sofia. Anatengeneza dagaa, anatengeneza tufuru. Tufuru tumenivutia. Sasa nilivyofika Sofia naiogopa mic anaikwepa. Ya tayari tumefika eneo ambalo tumeambiwa kuna muhitaji anayehitaji nguvu yangu mimi hapa na wewe unanitizama. Hodi. Ya hodi. Hodi. Ewe muongo. Kaka, habari ya kwako? Mimi ninaitwa Dr. Flora, nimefika kwako, nimeambiwa una uhitaji kwa ajili ya mke wako.
Sawa kabisa.
Okay, basi nitazungumza na mgonjwa kidogo, halafu nitazungumza na wewe. Mtazamaji, tuko kwenye nyumba ya
Ya Daudi.
Daudi nani?
Daudi Mtumba.
Tuko kwenye nyumba ya Daudi Mtumba ambaye kuna majirani wameona kuwa anahitaji msaada na wakaamua kumsaidia kupiga kelele, na leo tumefika kwenye nyumba yake ili mke wake aweze kupata huduma. Ukweli namuona mgonjwa. Okay, tunaweza kurekodi naye tukiwa nje?
Haina shida.
Anaweza kutembea?
Kwa shida labda kwa kumshikilia.
Okay, basi wewe ndio baba utamsaidia sawa, alafu tuongelee nje kwa sababu mwanga ndio uko pale pia na hewa, si ndio?
Haina shida.
Okay, asante sana. Tunaendelea.
The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. Nitetee, sauti ya wanyonge. Nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.